Na wito umetolewa kwa wahisani mbalimbali kuingilia kati na kutoa msaada wa kifedha utakaosaidia kugharamia karo ya mwanafunzi mmoja wa chuo cha mafunzo ya ualimu kutoka kijiji cha Chakwenda, wadi ya Mukuyuni, eneo bunge la Kabuchai, itakayomwezesha kuendelea na masomo yake, akisema kwa sasa familia yake haina uwezo wa kugharamia karo hiyo. Kulingana na Lina Nafula kutoka kijiji cha Chikwanda, eneo bunge la Kabuchai, imekuwa vigumu kwake kuendelea na masomo yake katika chuo cha mafunzo ya walimu cha Asumbi, akidokeza kuwa hali ya ufukara ya familia hiyo imelemaza juhudi zake za kuwa mwalimu siku za usoni. Anahoji kwamba hali ngumu ya maisha imechangia kushindwa kulipa jumla ya shilingi 138,000 kumwezesha kuhitimu.
Shule ya CJ Cardinal nikapata alama ya C ondoa. Nikarudia tena shule ya CJ Secondary nikapata alama ya C. Hapo ndipo nikaweza kujiunga na chuo cha ualimu cha Asumbi ambacho kinapatikana Homa Bay County. Nilipokuwa huko nimejikakamua, nimemaliza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili umekuwa mgumu kidogo, ambapo mwisho wa muhula kwa kumalizia mwaka wa pili karibu niache kufanya mtihani kwa sababu ya karo, ambapo wazazi wangu hawakuweza kutoa hiyo karo. Tumefunga, wanafunzi wenzangu wamefungua shule, ni wiki 2 sasa sijafungua shule kwa sababu ya karo.
Nafula amewarai viongozi na wahisani mbalimbali kujitokeza kumpa msaada wa kifedha, akisema hatua hiyo itamwezesha kuwa kwenye nafasi bora ya kukamilisha masomo yake kando na kupiga jeki familia yao ya watoto 7.
Sasa ningeomba viongozi wa Bungoma County muweze kunisaidia ili niweze kumalizisha ndoto yangu kule Asumbi TTC. Familia yetu tuko watoto 7, mimi nikiwa msichana mkubwa ambaye nina mtoto na mimi ndio mama tena baba, na mimi tena nasaidia hiyo familia yetu.
Hali ya maisha imekuwa ngumu hadi sister yangu ameshindwa kuenda shule. Mimi mwenyewe nilishindwa nikakwama class 4. Nilijaribu lakini imekuwa ngumu. Sasa sister yangu nilitaka aendelee ili niweze kusaidia familia yetu. Sasa mimi kwa ukulima lakini iko chini. Saa zingine ni kujaribu tu kulima yako mtu shamba yako kitu kidogo, lakini ni ngumu. Hizi nzuri kabisa juu hata tunatarajia yeye at least akifaulu kwa familia yetu hii inaweza tubusi kidogo.